Kila mimi kama nilivyokuambia, kwa hili swala mimi siwezi kulifumbia macho, lazima nimfuate nikamwelekeze jinsi maisha anavyotakiwa aishi. Sijui ushanielewa.
Yaani wewe bado kuna habari na Naka tu. Yaani hizo habari bado unazo tu rafiki yangu. Yaani ndio unakuwa mtu aina gani? Mimi ninachokushauri, achana na Naka. Naka si unajua mazingira yake anayofanya, mwenyewe unamjua kabisa. Unajisaulisha.
Hata kama ila Laskila, kumbuka kwa jamaa nini binadamu pia, afu si katika dunia tunapita tu. Ye nani alimuumba ndio alotumba sisi, sio mtu wa kuogopwa. Huu ni kufuata ni kuelekezwa tu. Ye nani bwana anazungua hapa mtaani?
Nachokusii achana naye. Kwa sababu nini nikwambie kitu? Wewe bado mtoto mdogo sana, nikwambie mdogo wangu. Unaelewa? Wewe ni bado mtoto mdogo sana. Mimi ndo wa kwanza kuzaliwa, afu mimi naijua dunia. Hapa maisha mwenzako najua nimepitia mengi. Umenielewa nikwambie kitu? Nachokusii achana naye. Hivi nikwambie kitu, kwani usifanye mambo yako? Ukafanya mambo yako kutafuta riziki nini, unaanza kuangalia kama Naka mshirikina, mchawi, mtoto mdogo umeona yule pale yule. Watu kibao wamemshinda, wanataka kujitoa sadaka, wewe nani? Nachokusii kitu kimoja, achana nazo hizo habari. Yaani achana naye. Unaanza kukaa unamwanza mtu mchawi ambaye anafikiria mambo ya kishirikina. Afu mbona amini vitu vingine vya kipuuzi?
Oh, asikia kila. Unaona si maniga, unaona si maniga. Oh, si mambo ya kishirikina sisi hatuogopi na sio kumfuata mtu kumuelekeza kweli, sisi tunamfuata tunamwambia. Sijui ushanielewa mpaka dakika hii. Yaani kama kumuogopa mnamuogopa nyinyi tu, ila mimi niga siwezi kumuogopa nani bwana. Kama Odigela huko huko kwao, situletee hapa mtaani kwetu. Watu waishi vizuri, akina mama akimwona wanakimbia barazani. Vipi sasa? Afu mtoto muache tikisa mchawi, mchawi nini? Oa, hatumuogope, tunamfuata tunaenda kumuelekeza.
Sasa nikwambie kitu, mimi simuogopi. Nduza nielewe, mimi simuogopi. Ila nini nikwambie kitu? Yeye ana maisha yake na achana naye, na wewe nakwambia kwanza sasa hivi ninapoongea, achana naye. Yaani ninachoongea hapa ni cha mwanzo, yani mwanzo na ndo mwisho. Sitaki tena tuongee mimi naye kuhusu habari hizi hapa. Wewe si mbishi. Wewe mbishi au vipi? Manigi wanajifanya manigi ya mbishi au vipi? Fanya mazingira hayo. Usinihusishe chochote kuhusu habari hizo hapo hizo. Mimi nielewa. Kuhusu habari za Naka, mtoto mchawi mchawi yule, mambo mimi usinihusishe habari hizo. Fanya maisha yako wewe.
Kwa kila sikia. Unaona huu cha kukuaminisha sasa kwamba namfuata naenda kumuelekeza. Yaani nikiondoa mguu wangu hapa namfuata, naenda kumwambia, naenda kumuelekeza kila kitu, afu mimi ndo niga sasa. Afu afanye chochote anachokitaji yeye, naondoka. Yaani unaona anapoondoka sasa hivi namfuata yeye, naenda kumuelekeza. Lazima aelewe bwana. Situletee udwanzi hapa.
Ah.
Vipi man?
Nduza. Achana na Naka unajua wewe. Achana na Naka atakung'ee wewe.
Vipi wewe mtukufu Kigagula? Wewe kama nani kwanza unazungua zungua mtaani hapa ni kila siku wewe tu, wewe vipi kwani eh? Mbona ueleweki? Wewe kwani umekuwa nani kwani hapa mtaani eh? Watu wanakuogopa, watu wanashindwa kulala vizuri, wanashindwa kulala vizuri kisa kwani wewe nani kwani mimi nakuuliza eh? Wewe usiniangalie kama hivyo vipi boy, wewe asikia alafu mimi watu zako mimi nazisikia kila siku alafu sikia boy. Mimi nakuelekeza sasa kama kuogopa na kuogopa hao sio mtu kama mimi. Sio ushanielewa mpaka dakika hii. Huyo watu waishi vizuri, wakikuona full kukimbia tu. Wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa Mungu. Wewe asikie mwanangu, katika maisha kuna maisha mengine hapo baadaye. Sijui ushanielewa. Aliyekuumba wewe ndio alotumba sisi. Mimi nakuelekeza afu siogopi chochote. Uochea kama unaweza kufanya fanya sasa. Fanya kwa nigi hapa. Vipi kwani? Wewe mambo yako unafanya fanya kijinga jinga ya kiboa boa sio kwamba sisi tunakuogopa. Wewe asikia boy, mimi niga unavyoniona. Mimi niga mama meno unavyoniona ni kontaa ni mdewa ni vyovyote pale poa. Haya masuala ya uchawi sijui nini hao hao. Mimi siogopi wala nafsi fagilii. Angalia babu, mimi ndo nishakuelekeza sasa. Alafu naondoka kiniga sasa. Achana na mimi.
Mbona unaniogopa?
Ulijifanya bingwa maneno. Si kila vita maneno ni ya kushindana, si wengine vita yetu ni ya vitendo.
Hapana kakangu, nisamehe kakangu.
Nikusamehe? Sasa hivi ndo unajua kama kuna msamaha. Tamba, tulitamba wewe.
Hapana, sirudii tena. Nitakuogopa kama nilivyokuogopa watu wengine, nisamehe tu. Haki ya Mungu, sirudii tena mimi.
Ah, sasa nataka nikufanyie kitu ambacho mtaa mzima huu watazidi kunitambua mimi ni naka mtu. Nadhani kwamba unanijua, sema tu ulikuwa umejipa ujasiri ambao ulikuwa vita huwezi kuipigana. Wewe siwezi nikaacha kufanya hiki ambacho nakifanya.
Nisamehe.
Sai, vipi? Mbona hivyo? Umekumbwa na nini? Umekumbwa na kitu gani? Jinsi ninavyokuona hatutoweza kuelewana kabisa. Sikiliza, naomba nisaidie kitu kimoja. Unaona mguu? Huu mguu namtafuta Nduza.
Nisamehe.
Namtafuta Maniga. Namtafuta Nduza vipi? Ulikotoka mkutana naye? Ulimuona? Eh? Eh? Asa, wewe